Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari za masiku tele?
Alhamdulillah, twashukuru Mungu tumerudi ko hai.
Kwa kishindo.
Sa alive and kicking.
Safi sana. Vipi afya yako?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
We mzima bukheri wa afya iliyo njema?
Kabisa kabisa.
Uwapenda
Wote hawaja. Nashukuru.
Mungu sana. Kama hawajambo ni jambo jema.
Nafurahi hawajambo
Harakati zinaenda lakini maisha
kabisa. Maisha ni kila mtu ana tafsiri yake. Yangu naona alhamdulillah.
Wanasema maisha bila changamoto yani kama vile hayakai sawa hivi.
Lazima. Siku ni mbili, moja ya kwako, moja dhidi yako.
Yeah.
Na katika siku zote utakuwa kushukuru.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani siku ni mbili, kuna siku utafurahia na kuna siku moja utakasirika. Kwa ukijua kwamba siku ni mbili, ya kufurahi na kukasirika, ya kufurahi ikija utafurahi sana, maana unajua kesho yake utakasirika.
Okay.
Na ikija ya kusikitika utajipa moyo kwamba okay, kesho asubuhi patakucha itakuja kufurahi. Na ndio hivyo.
Kuna mtu aliniambia, sikuwa nimemwamini sana, nikasema hili ngoja niliweke moyoni, nilifumbefumbe na wala tu nisilitangaze, ngoja nilipeleke kwa madam mezani. Kuna mtu aliniambia maisha ya ndoa ambayo hayana migogoro si maisha halisi, ni maisha ya maigizo. Nikalichukua hivyo. Akawa amesema ndoa nyingi ambazo zinadumu ni zile zenye misukosuko na migogoro ya hapa na pale ni sehemu ya ndoa, lakini ukiona kama hakuna migogoro, ndoa hiyo si imara.
Wajua ni afadhali mgombane. Afadhali mgombane kwa sababu kila mtu atajua nguvu yake ni gani. Lakini ikiwa watu wanaigiza, kwa sababu haiwezekani msigombane. Ikiwa watu wengine mtu mmoja anaigiza au wote mmeamua kuigiza kwamba mwataka peace, maana ndio hiyo watu wana complain sasa, nataka peace, nataka peace. Hakuna peace. Kwa sababu tunaishi watu wawili. Na bahati mbaya mazungumzo ya ndoa sio ya kwenu watu wawili. Kwa hata kama peace mkatoa nyinyi, lakini mna jamaa hawatu hapa peace. Mwalimu wa shule wanadai ada hawana peace. Hakuna peace. Kuna machuzi ya maisha hayana peace. Maradhi hayana peace. Kwa hiyo yani lazima itatokea tu mtu mmoja ambaye atawaleteni yani mtakuwa na utofauti fulani.
Ndio.
Sasa kama mtu mmoja ameamua kuigiza, mwisho wa siku atachoka. Kwa sababu sio katika hali yake kwamba mimi nijizuie tu, hata mtu akinikera nisiseme ili nionekane kwamba mimi ni mtulivu, ili niwe mwema kwake. Sasa unajua Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe kujizuia. Sasa itafika tu wakati itabidi umejizuia kisha ukashindwa. Ndio pale sasa kala yako itakapoonekana, ndio mtu atashtuka. Wewe mbona ulikuwa sio msemaji, kwa nini saizi unasema? Amebadilika sana. Si kwa sababu amebadilika. Kipindi kile aliamua kujizuia kwa sababu kuna alichokuwa akitaka. Mfano katika uchumba mtu anataka ndoa, kwa anasema ngoja niwe mstaarabu ili ajue katika ndoa mimi ni mke mstaarabu. Sasa akishaolewa au akishaoa, kala yake ya tabia sasa inatoka, ndo mtu sasa pale anakutana na mtu wa ukweli. Ndo sasa mtu pale anashtuka sasa, ala, kumbe huyu ndo yeye huyu. Ndo sasa pale mtu nasikia anakufuata, madamu mi mume wangu amebadilika sana, ama mi mke wangu amebadilika sana. Lakini ukija kuangalia mwenendo ni kwamba siku zote alikuwa hivyo, lakini alikuwa kuna kitu fulani anakitaka, kwa ameigiza mpaka amechoka. So mambo ya kusema eti kwamba ndoa itakuwa na starehe tu, hakuna kugombana, hakuna kutofautiana, ni mambo ya uongo. Ni kupuuzia tu kwamba uangalie mgogoro gani waweza kuongelea, mgogoro gani ukaupuuzia. Mfano mgogoro wa mtu mwingine ni mgogoro wa kizembe, unaweza tu kusema huyu nimemwambia, nimemuhimiza ale hajala. Si mgogoro ambao utatudhuru mimi na yeye kuishi.
Ndio.
Ni mgogoro ambao utamdhuru yeye peke yake. Basi nitamkumbusha tu kawaida, lakini sio ndo nimvalie njuga yuko kazini na mwandikia waraka, mimi nikipika huli wadharau chakula changu. Sasa wewe uchague tu vita vyako kwamba unataka kupiga na vita gani. Lakini si kama eti itakuwa starehe tu. Wengi wenye busara wanawake hususan huchagua migogoro miepesi kwao kushinda.
Mfano migogoro ya ada, wajue hii utashinda. Ah, bana watoto wako mbona huwahurumii? Kwa nini wanarejeshwa ada? Nini? Lakini mgogoro wa mtu wa kuvua soksi haweki kwenye dustbin, huu mgogoro huu utafaulu lini?
Mm. Mm.
Mtu anaenda uani hashushi choo.
Mm.
Hashushi mfuniko wa choo. Huu mgogoro hata useme wewe na mamake hamtofanikiwa.
Mm.
Mgogoro wa kupanga vitu, mgogoro wa kuangalia shati avae kabla hajatoka, hautofanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mgogoro ambao ukiuchagua ujue hakutokuwa na amani milele.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hakuna starehe tu. Starehe zipo ukiamua kuziona. Na ukiamua kuziona kwamba hazipo pia hazitokuwepo.
Mm. Mm.
Na watu wanakuambia ni bora uone migogoro, kwa sababu utakuwa umejiandaa kuliko ikiwa starehe starehe starehe, siku ikutokea mgogoro ndo huo sasa unaanza kulaumu watu.
Mm. Mm.
Kabadilika.
Mm. Sawa sawa, asante sana, asante sana kwa maelezo hayo. Lakini kuna mtu kule kwetu sasa, sijajua, sijui kama utanielewa, lakini kwa sababu ni mwalimu pia, sina shaka juu ya wewe kunielewa.
Mimi nitakuelewa. Mimi nitakuelewa.
Utanielewa eh? Kuna mtu kule kwetu anaita mzuluzi, yaani mtu fulani hivi ambaye hana haraka katika mambo yake. Yaani kitolea mfano kwamba inawezekana mimi natakiwa kufanya jambo fulani kwa haraka sana, lakini jambo langu kama ni basi linaondoka saa 1, mi natakiwa niamke saa 11 nianze kufanya mambo yangu ama saa 10, yaani kitu changu niweke hapa, niweke hiki.
Wow.
Wakati mwingine viatu navijua kabisa, kabla ya siku moja nilisema nitavaa kiatu hiki hapa, lakini siku zile kumekucha, naona hiki kweli na nguo hii, yani mambo hayaendi, yani sina yale maamuzi ya haraka. Nikijitolea labda mfano mimi mwenyewe, swala hili kisaikolojia linaweza kutibika hili? Halitibiki.
Kuna njia ya kutibu hapo hapo, lakini kutibu muda mrefu, kutibu iishe haiwezekani.
Eh,
Mfano, siwe peke yako, hata mimi naingia. Ndio maana unaona nilikuwa nacheka.
eh,
Mimi napenda kuharakishwa.
eh. Bila hivyo
Yaani kwamba kama imetakikana nisafiri saa 4:30,
mm,
nikipiga simu kwa jamaa akaniambia gari imetoka Maguzoni.
mm,
Ile rush ninokuwa nayo katika kujiandaa, ile naipenda.
eh,
Yaani ile yanifanya na kuwa active.
eh,
Ile kukimbizana ni wahi nini. Si kama nichelewe niwe nimeachwa.
eh.
Kwa kuna watu Mwenyezi Mungu tu amewaumba wewe huachwa na ndege siku zote.
Yani
Kuna mmoja namjua huachwa na ndege siku zote, lakini siku alioenda Maka aliwahi. Hata nilistaajabu nikamwambia sasa we leo kweli leo uliitwa.
mm, eh,
So tuko wengi. Na katika aina za watu nilivyoelezea siku zile, kuna watu wanaitwa I na J, intuition na judgmental.
mm, ndio mm,
Wale watu ambao huweza kupangilia mambo yao vizuri na wengine hawawezi.
mm,
Mimi naweza kupanga kila kitu, kila kitu isipokuwa safari.
eh. Kwenye safari hapo
Yaani ikitakikana mahali, kama natakiwa kuwahi kwenye jambo, naweza kuwahi.
mm,
Lakini natakiwa nisafiri na nifike kwa wakati. Kama sijaongea na wewe, ukawa wanikumbusha, lazima niongee na watu wa kampuni ya gari au wale ambao wanahusika na hiyo usafiri wangu.
mm, ndio
Waniambie, bwana tumekaribia. Kama labda gari labda inatoka hivi na kwenda hivi, wananiambia labda tuko tayari, tuko chumvini.
mm,
Sasa mimi nashtuka, chumvini.
mm. Chumbini
Sasa ndo nitafute mbio.
eh.
Lakini mambo mengine yote niko sawa. Sijui watu wale saa 6 kamili niko sawa.
Mm, mm,
Watu wanatakiwa sijui Ijumaa wawe vitu vyao vya skuli vimewekwa sawa, niko vizuri kabisa.
mm, mm,
Homework sijui saa 3 kamili ziwe ziko sawa, niko vizuri, isipokuwa ikifika safari.
mm, mm.
Na nivae nini, niache nini, pia hushindwa. Huamua vizuri sana 1 week kabla.
Hilo tatizo
Kisha ikafika ile siku asubuhi, nikafanya maamuzi mengine mapya.
mm,
Kwa sijui, lakini nimeikubali kama ni tabia yangu. Na mtu mwingine akikasirika nayo, mfano mwenzangu akaniambia, oh, mi hii tabia inaniudhi, nitashukuru Mungu tu, kwa sababu sasa nitafanya nini?
mm, mm,
Ndio maana ninakwambia wewe na mimi tunaingia kwenye grupu moja na hatuna dawa. Dawa ambayo mimi huwa naitumia ni mfano ya safari, naongea na watu wawili au watatu zaidi.
mm, mm,
Wananisaidia kupanga.
mm,
Na kama labda ya mambo ya tikiti, bwana nisaidie tikiti.
Mm.
Au labda watu wa gari hao, mmoja anakuwa ananipigia simu, gari imefika sehemu fulani, anajua kabisa udhaifu wangu ni huo.
Mm. Okay.
Kwa wewe nafuu yako katika hayo ni kuwa na watu ambao wanafahamu huo utaratibu wako.
Mm.
Mfano mimi rafiki yangu ndo huniambia, umeshapaki, umepaki kitu fulani.
Mm.
So mimi na yeye tu, lakini yeye akisafiri mimba hata mpaka hafike na kwa sijui.
Mm.
Na ukimuuliza na kwa yuko sawa tu, hata ukifika umefanya mnafaa mkutane, utamkuta yuko sawa. Lakini mimi nita overreact mpaka dawa nitabeba safari ya siku moja.
Mm. Ndio.
Nabeba mpaka dawa, nabeba spiriti.
Hiyo sasa.
Sasa ulibeba dawa za vidonda vya nini?
Mm. Na wakati mwingine una uwezo wa kubeba nguo ambazo huendi kuzitumia
Wajua ni siku mbili.
kabisa.
Sasa ndio maana nasema si kwamba eti tumeumbwa labda bahati mbaya ama nini ama nini.
Mm, mm, mm.
Ni hali tu. So tunatakiwa tupate watu ambao wanatuelewa,
Jamani mtuelewe. Eh.
watusaidie. Ndio maana mimi kabla upanga safari huwa nawaambia, namwambia mwenzangu mmoja, namwambia sikiza, mimi nitasafiri siku fulani, safari yangu imekaa hivi, ili anisaidie ku add detail kwamba kuna kitu fulani umekifanya.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo ukishafikia hali kama hiyo, hakikisha kwamba kuna mtu mwingine badali yako ambaye anajua wewe unasafiri.
mm, mm. Sawa. Imewahi kutokea hali ya kwamba wewe umetoka hapa kufuata kitu chumba kingine pale, alafu unafika pale umesahau umefuata nini, alafu sasa unasema unaumiza akili, hapa nimefuata nini? Lakini kile kitendo cha kutoka kule ukarudi ukakaa hapa unakumbuka, ah, kalamu Ilikuwa
Wapo Mimi haijanitokea.
eh? Eh.
Nadhani labda haijanitokea hii miaka ya karibuni, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ikinitokea, lakini hutokea watu. Na hutokea watu ambao wanawaza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm.
Kuna watu ubongo zao zina rush, yani kwamba nyaya za umeme za kutana sana, kama kuna shoti.
Mm. Eh.
Au kwa wakati mmoja mtu anawaza vitu vingi. Hao watu mara nyingi ni wale watu ambao wanasema kidogo, watu ambao hawasemi sana, wale wanaitwa introvert.
Mm.
Hawasemi sana, kichwa chao kinafanya kazi zaidi kwa sababu hawasemi sana. Wale watu ambao wanasema sana akili hazifanyi kazi haraka kwa sababu wanasema sana.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu ana shida za kusahau sahau nini, kwanza wanakuwaga wakimya, wapole wapole, kisha si waongeaji.
Mm.
Alafu wanapenda zaidi kutenda kuliko kusema.
Mm.
Sasa kwa sababu kichwa chake kinakuwa kiko busy na mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo anajikuta sometimes kuna saa vitu vingine anasahau kuvifanya.
Ndio.
Kwa usipomwandalia ratiba, ukamwambia bwana wewe kesho schedule yako iko hivi hivi hivi, inabidi uifuate hivi hivi hivi.
Mm.
Anaweza ukafika jioni ulishamuongelesha jambo lako mara 4 akaitikia. Jioni ukimuuliza kwamba wallahi nimesahau. Na wewe utakasirika, utasema ananidharau ama nini.
Mm. Navyo amedharau eh.
Ni kwa sababu kichwa chake kinafanya kazi zaidi. Sasa mtu kama wewe unaweza ukaenda kwake na matatizo matatu na yote akakupa solution.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ujiulize inawezekanaje? Ina maana kichwa chake kinachakata haraka kuliko mtu mwingine.
Mm.
Sasa watu kama hao ni rahisi wasahau.
Mm. Sawa, kabla ya kuingia kwenye mada, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kipindi chetu kwa mtu ambaye ni mgeni ndivyo ambavyo kinavyoenda. Huwa kinaanza na mambo mbalimbali hivi ambayo yanatugusa katika jamii yetu, ili tu tuweze kufahamu katika yale ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni sehemu ya maisha. Jana katika pitapita zangu nikakutana na watu wameandika hivi, lakini wameandika leo asubuhi nilisema, lakini nikasema hii ngoja niweke kiporo kwa maada inaambiwa bwana, maprofesa, kundi la maprofesa waliitwa kupanda ndege. Milango ilipofungwa tu wote wakafahamishwa kwamba ndege hiyo waliopanda imetengenezwa na wanafunzi wao. Pale pale wakaamka kwenye viti, wanakimbilia mlangoni. Unaona eh?
Wa?
Wanakimbilia mlangoni walivyoambiwa hii ndege imetengenezwa na wanafunzi wenu. Maprofesa hawakukaa kwenye viti, ikabidi wafanyaje? Wakimbilie mlangoni. Walivyokimbilia mlangoni, mmoja wao alibaki amekaa kimya kabisa, amekaa sukutu, yani hana wasiwasi kabisa. Basi mmoja ya watu akamuuliza, we vipi, mbona wenzako wanakimbia kule, wewe umekaa hapa? Akacheka akamwambia, kwani umesema hii ndege imetengenezwa nani?
Wanafunzi wako.
Wanafunzi wake.
Asema una uhakika ni wa kwangu? Akaambia ndio. Akasema mimi nimekaa sina wasiwasi. Akaulizwa kwa nini, akasema na imani kama ni mwanafunzi wangu kweli hii haiwezi kuwaka. Wale wanakimbilia mlangoni ili watoke, lakini huyu mmoja katulia, hana wasiwasi, anasema kama ni mwanafunzi wake kweli haiwaki.
Walimu wametupatia Kwa hiyo ameamua afike hapo. La?
Sasa kuna kitu nikajiuliza, madam, hii inatupa taswira gani yani? Kwamba hili kundi kubwa lilivyosikia kwamba hii ndege imetengenezwa na wanafunzi wao, ikabidi wakimbie mlangoni, wanataka kutoka. Lakini huyu mmoja ndio akasema kabisa yeye hana wasiwasi, kama ni mwanafunzi wake kweli haiwezi kuwaka hii na haiwezi kuruka. Hii inamaanisha nini? Maprofesa hawa
Hapa mimi nikiangalia
na kisaikolojia yani inatuambiaje?
nikiangalia kisaikolojia ni kwamba mtu ameamua kuamini.
Mm.
Ameamua kuamini kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa haiwezi kuwa vibaya.
Mm.
Yaani kwa jinsi au kwa kima ambacho mimi nafahamu hili jambo haiwezi kuwa na madhara kwangu.
Mm.
Basi.
Kwisha.
Na kata sasa hivi nikisema narauka ama naanza kuhangaika, siwezi kuokoa kitu.
Mm.
Hata nikisema nini sasa, mfano haya nimekimbilia mlangoni, nataka kutoka, isharuka, naruka chini.
Mm.
Haya, kama umetengeneza wanafunzi wangu na siwaamini kiasi kwamba nimesimama mpaka nimeenda kwenye mlango, no, hakika mlango utafunguka.
Mm. Mhm. Lakini hii sasa tukija tu katika mazingira ya kawaida.
Hali ya mazingira ya kawaida ni kwamba watu wengi wanaoviunda vitu katika hii dunia, mfano walimu, walezi, hawana imani na kile ambacho wanakiunda.
Mm. Mm. Mm.
Na ulezi, hatuna imani na watu ambao tunawalea, iwe watoto, wake, waume, wazee wetu. Hatuna imani nao kwamba kwa jinsi mimi nilivyotengeneza, kwa jinsi ambavyo mimi nimeangalia mbele, hili jambo haliwezi kuwa na madhara.
Mm. Mm.
Yaani kwa jinsi mimi ninavyomfahamu mtoto wangu, sawa hawezi, lakini hawezi kunisababishia madhara.
Mm.
Na hata kama kinisababishia madhara, basi ni bora kuliko nibaki na fedheha kwamba nionekane waziwazi kwamba mimi nimempinga au nina mashaka na malezi yangu.
Mm. Mm.
Kukaa chini si kwa sababu labda na hofu haitowaka.
Mm.
Kukaa chini pia ni kujiokoa na yeye na fedheha.
Mm.
Mfano sasa hivi ukapigiwa simu, kuna watoto wawili wamekamatwa kwa wizi Ngamiani, labda sokoni Ngamiani.
Mm. Mm.
Wamepigwa mpaka wamepelekwa hospitali. Busara ya kwanza ya mzazi ni kwenda hospitali. Hata kama aliyepigwa si mwanao, ni ukaangalie tu, ni wanafunzi wawili. Lakini kwenda Ngamiani kuuliza majina ni kupeleka wewe fedheha kwako.
Mm.
Lakini ukienda hospitali, wewe ni mwanadamu na umeruhusiwa uende ukasalimie wagonjwa kadiri unavyoweza.
Mm.
Kwa hata kama ukienda hospitali, asilimia za watu kukushuku kama mtoto wako amepigwa Ngamiani kwa wizi ni chache kuliko za wale wanaosema huyu ni utaratibu wake, kile Ijumaa huja, labda leo kaamua tu aje Jumatatu, labda amekosa nafasi Ijumaa.
Mm. Mm.
Lakini utakapokwenda Ngamiani sokoni ukauliza eti alipigwa hapa ni Khatibu, Mungu akustiri.
Amen.
Asema hapana, sie ni Salim. Sasa si ushajitia tayari fedhea eh?
Mm.
Kwa yeye yule kukaa mwanzo amejiepusha na fedhea, pili anajua hata kama nikisimama siwezi kubadili kitu.
Mm.
Na ndio ulezi unavyotakiwa kuwa, ndio mapenzi yanavyotakiwa kuwa.
Mm.
Kwa hivyo ukisikia jambo, busara ni kunyamaza, kwa sababu ile ya kupaniki ile itakuletea mpaka we mwenyewe pia fedhea.
Mm. Mm.